Ongozwa na paroko wa parokia Keko anakabidhi sasa sanamu hii ya Mtakatifu Yosefu kwa paroko wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Karibu baba paroko wa Keko.
Asante. Basi ndugu zangu, sisi tumewaletea basi sawa, najaribu kuongea. Sisi ndugu zangu kutoka Keko tumekuja kuwakabidhi sanamu hii ya Mtakatifu Yosefu, sio kama mzigo, lakini kama neema na baraka, kwa sababu na sisi pia tulipokea kutoka kanisa la Mtakatifu Maurus Kurasini, tukakaa na sanamu hiyo wiki nzima tukikesha usiku na mchana masaa 24. Kwa hiyo basi tunakuja kuwakabidhi sanamu hii ili nanyi pia mpate baraka kama sisi tulivyobarikiwa. Kwa hiyo baba paroko wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, tunakuletea sanamu hii uipokee na baadaye uweze kuendelesha kadiri tulivyopanga au tulivyopangiwa na kanisa katika jimbo letu la Dar es Salaam. Karibu paroko.
Asante sana paroko wa parokia Katoliki ya Keko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hii sanamu ya Mtakatifu Yosefu, ikiwa siku hii ya leo tunafungua mwaka wa Mtakatifu Yosefu kiparokia. Ni neema ya pekee ambayo imetujia katika parokia yetu, hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hii sanamu. Utaratibu wa sasa ni kwamba baada ya haya maneno mafupi, sanamu tutaingiza kanisani kupitia mlango wa hija. Katika huu mlango wa hija, baadaye tutapeleka pale mbele, kutakuwa na sala fupi na ukimya baadaye. Kwa wale ambao hawajashiriki ibada ya misa, basi wataendelea kushiriki nao ibada ya misa. Hata kama umeshiriki asubuhi, pia unakaribishwa. Kwa sasa, kwa mapadri ambao tupo, tutasaidia kuwabariki waumini kwa maji ya baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa hii sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Tunakuomba ili sisi waumini wa parokia Kanisa Kuu tuweze kuiga fadhila za Mtakatifu Yosefu katika maisha yetu ya kiroho. Tunakuomba bariki familia zetu, bariki jumuiya zetu, bariki kila mmoja ili aweze kupata neema na baraka anazohitaji katika kutafuta utakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba wanakwaya kwa wimbo unaofaa wakati wa kubariki.